Maombi madogo ya jinai namba 1015 mwaka 2025 ambayo yote yalikuwa yanaendelea katika mahakama ya Kisutu. Na mtazamo wetu sisi timu ya mawakili wa Dr. Slaa ni kwamba mashauri yale yalikuwa yamefunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kinyume cha sheria, lakini kwa lengo la kumkomoa na kumnyima haki yake kama Mtanzania. Kwa hiyo tumekuja leo kwa ajili ya kupokea huo uamuzi, na bahati nzuri uamuzi huo umesomwa hivi punde mbele ya Mheshimiwa Arnold Kelekiano, na uamuzi wa katika shauri ambalo tulikuwa tunapinga pingamizi dhidi ya dhamana ndio ulikuwa wa kwanza kutolewa, na Mheshimiwa Jaji ametoa maelekezo kadhaa ya kisheria ambayo yanakwenda kuseti precedent au yanakwenda kuweka viwango sasa vya namna gani mahakama za chini zinapokutana na hali kama hiyo viweze kuzingatia ili kuhakikisha haki ya dhamana ya mshtakiwa yoyote ambaye kimsingi kikatiba hana hatia mpaka atakapotiwa hatiani kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya katiba. Kwa hiyo tunaamini kwa uamuzi huo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na mahakama nyingine zote za chini nchini Tanzania.